Kasida, milango, usomaji wa Qur'ani, yote haya ni vitu vinavyounda maulidi, lakini makusudio makubwa ni watu kuwaidhika. Kama tulivyoambiwa haji, alhaju Arafa, hija ni Arafa, lakini utakuta hija ina mambo mengi, na ukiacha hata yale mengine ukabakia na Arafa tu, bado hija itakuwa ina matatizo. Lakini nguzo kama nguzo kubwa iliyobeba wenzake ni Arafa. Na hata hii dini tunaambiwa ad-dinu muamala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ad-dinu muamala, dini ni muamala. Si kana kwamba dini haina vitu vinginevyo, lakini kikubwa kinachoangaliwa ni muamala, na ndicho alichokuwa akisisitiza Sheikh Abdul Latif. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu, labda sana sana tu tumepishana kwa mwaka jana nilikaa pale, Abdul Latif alikaa huko, lakini nadhani nembo ndo zile zile za mwaka jana. Na sijakuona, lakini mwaka jana tulikiongea ndio hiki hiki alichokiongea Abdul Latif, na kitu hiki kinataka kikaririwa kuongelewa mara kwa mara. Hawana mawaidha mengine? Tatizo si kuleta mawaidha mengine, tatizo ni kuelewa. Je, tumeelewa na tumebadilika? Na yale tunaambiwa tunayafanyia kazi ili tuhame kuongea kitu kingine? Mwaka jana hata kwenye YouTube nadhani yapo, tuliongelea sana masala ya muamala. Tunajua Abdul Latif ni Shia, lakini jambo tulisema kwamba masala ni masala ya muamala. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataangalia miamala, japokuwa inabebwa na tauhid wama ila dhalika, lakini muamala, ndugu zangu, maulidi yatakuwa na baraka sana endapo tutajikita kwenye muamala, na ikiwa watu wa maulidi wana miamala, kwa sababu muamala, sisi hapa tumekusanyika kumsifu nani? Sallallahu alaihi wasallam. Tumekusanyika kumsifu Mtume. Tukimsifu Mtume tunayapatia wapi? Tunayapatia kwenye Qur'ani. Aliyoanza kumsifu ni Mwenyezi Mungu. Lakini mbona tunaona Mtume anazo sifa nyingi? Anazo sifa nyingi sana Mtume Muhammad, kama alivyotuambia Abdul Latif. Kwanza tushukuru sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwa rehema zake ametuletea mtume aliye na vivuto vyote vya kumpenda. Vile vivuto vyote vya kibinadamu vya kupenda kitu mtume anavyo. Kama binadamu wewe unapenda kitu kwa ajili ya uzuri wake tu, kama tulivyosikia Abdul Latif anatuambia hakuna aliyokuwa mzuri kama Mtume Muhammad. Kama kuna kitu au mtu huwa anapenda kitu kwa sababu ya uzuri wake tu, uzuri tu wa mandhari yake, hakuna mzuri kama Mtume Muhammad. Wa ajmalu minka lam talid nisa wala talida, Kama alivyomalizia, kwa sababu ukisema lam pengineo huko mbele utazaa. Ndio maana alitadarak Abdul Latif, lam talid nisa wala talida, pengine hata hii wala talida yuko kwenye abiyati zile pale. Alitadarak, hawakuzaa wala kama kwenye kul wallahu lam yalid wa lam yulad, imetumia lam yalid. Je, Mwenyezi Mungu atajazaa baadaye? La. Haya masala ya lugha tuyaachie wenzao wenyewe. Hakujapata au hajapata kuzaa mwanamke yoyote mtu mzuri kama Mtume Muhammad, wala pa kiyama kitafanyaje? Kitasimama, hatozaliwa mtu mzuri kimaumbile kama nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna sababu za kitu kupendwa, na wapinzani wanaozuilia kusifiwa mtume kuna mawili. Moja, aidha maskini hawajitambui wanachokifanya kwa ujinga, wanachokizuia ni kitu gani, au wana agenda ya siri. Aidha hawajitambui maskini, au wana agenda ya siri. Kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo muhimu sana tena sana, ila baina ya wanamsifu na wanaokataa kumsifu wote wana mapungufu. Wanaokataa kumsifu wana mapungufu, na sisi tunamsifu tuna mapungufu, tukubali. Wataalamu wanatuambia mina shajaa intiqadu dhati, ushujaa ni kujikosoa. Yaani ukitaka kuona mtu shujaa, shujaa si mtu anapiga mamieleke sawa sawa, la. Kwenye taaluma, kwenye tarbia tunaambiwa ushujaa sio yule mtu ngangari anaweza kupiga mieleka watu, la. Ashajaa intiqadu dhati, ushujaa ni kujikosoa. Ukijikosoa wewe ni shujaa zaidi, na hili ndio limekosekana sana. Sisi tunamsifu mtume tuna mapungufu, na wanaokataa kumsifu mtume wana mapungufu, ili tunatofautiana. Lakini kumsifu mtume ni jambo la muhimu sana, na tusiishie tu kumsifu mtume tu. Mtume alikuwa ana nywele nzuri, ana nywele kitu gani? Ni muhimu kwa sababu ni juzu, ni sehemu katika vitu vile ambavyo kwa Mwenyezi Mungu ametaka ampe Mtume Muhammad ili iwe ni rehema kwa watu wengineo, kwa sababu kuna wengine watampenda tu mtume kwa sababu uzuri wake alioumbiwa nao tu. Ndio sisi hatufanani, binadamu hatufanani, binadamu hatufanani. Kuna mwingine kupenda kwake huwa anapenda tu uzuri, kuna mwingine anapenda kitu maanawiyati, kuna mtu mwingine anapenda zile sifa za mtu kwamba ana elimu zaidi, ana kitu gani zaidi, ana kitu gani shujaa, kitu gani. Kuna mwingine tu anapenda tu. Sasa Mtume swalla sallam ana asbabi zote za vile binadamu anavyokuwa ili apende kitu, basi Mtume swalla sallam anavyo vyote. Mtume amezikwa kaburini sasa hivi. Tutazidi kumwelewa Mtume endapo tutaendeleza majalis kama haya, endapo tutaendeleza vikao kama hivi. Hao wakasifu Mtume kutokana na uzuri wake aliyokuwa nao, hao wakamsifu Mtume kutokana na elimu aliyokuwa nayo, hao wakamsifu Mtume sasa kutokana na hekima alizokuwa nazo, hao wakamsifu Mtume kutokana ili kila binadamu hapa ataondoka tayari amempenda Mtume kutokana na jinsi alivyoumbwa. Ndugu zangu, kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu amemsifu Mtume Muhammad, lakini kwenye Qur'ani utaona kitu alichomsifu nacho sana nini? Ni tabia. Ni nini? Tabia.
Akhlaq. Mtume Muhammad alikuwa ni ilmu, hakuna mwenye elimu kama Mtume Muhammad, hakuna. Na ndio kama tulivyosema, na ndio inatakana sasa hivi watu wamsifu sana Mtume, kwa sababu leo kuna upumbavu umeingia ndani ya ulimwengu, watu kuwa sifu wazungu kutokana na elimu, sayansi na teknolojia walionayo, vitu gani. Ikhwani, hao wazungu wenyewe wamekiri kwamba hawezi kumsogelea licha, hawezi kumsogelea mtume hata kidogo kielimu, hata kidogo hawamsogelei, hata kidogo hawamsogelei. Faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin walam yudanu, walam yudanu. Na hata hapa Sheikh Abdul Latif unasemaje? Tuongeze lani eh? Na hapa hapa pia walam yudanu walam tudanu au wala yudanu. Mtume Muhammad faqa nabiyina, amewakalia juu sana manabii wote, na wamesema manabii wakaachwa watu wengine mimbabi au la. Ikiwa manabii wenyewe hawamkurubi mtume, wengineo hawa wazungu. Ndugu zangu, kama nilivyosema, kuna haja kubwa sasa hivi, kuna haja kubwa sasa hivi watu kumsifu sana mtume. Ni nani? Yaani nataka mtume adhihirike sasa hivi, adhihirishwe na asidhihirishwe kidarweshi. Darweshi yuko hapa mwenyewe eh? Unajua tatizo tamko la darweshi limeeleweka vibaya eh?
Si tunaswagaga hivyo hivyo
Sisi nani?
madarweshi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa hivi ndugu zangu, inatakana jamii ieleweshwe ni nani mtume, ni nani mtume. Hawa wazungu wote hawa hata kinyesi cha mtume hawasogelei. Kinyesi cha mtume, kinyesi cha mtume hawezi kusogelea. Hakuna binadamu licha ya wazungu, hakuna binadamu. Hatusemi kwenye elimu, huku kwenye elimu ndo hata lile vumbi la elimu hawatolipata la Mtume Muhammad. Lakini tatizo nikisema hivi watu watashangaa, labda nafagilia tu, namfagilia mtume tu, kwa sababu sisi Waislamu tunamuelewa mtume sana sana, labda mtume kwa ajili ya kuswali kama tulivyoambiwa, kuswali labda kudhikiri tu labda. Ndugu zangu, unajua tumechezewa vya kutosha, tuseme imetosha kuchezewa, tumechezewa vya kutosha. Tutoke harambee, tuwajuze vijana wetu, watoto wetu, na tuijuze jamii wamfahamu mtume. Ukimfahamu mtume utaufahamu Uislamu, na ukifahamu mtume na Uislamu utamfahamu Mwenyezi Mungu. Hizi ni njia za kuweza kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu, najihisi nikienda sana nitajaenda sana, lakini kuna haja kubwa sasa hivi Waislamu harambee, mashehe harambee, tumjulishe, tufahamishe jamii imjue nani mtume. Unajua sasa hivi tumefika kwenye hali ngumu sana, tuko kwenye hali ngumu sana sasa hivi. Watu wameamini sana dunia na watu dunia na wazungu, na wamewekwa yani mbele sana. Na sasa hivi Mwenyezi Mungu asiyosoma tauhidi, asiyomsoma mtume na asiyosoma Uislamu, huku hapo tunapoenda ni pagumu sana. Juzi niliwahi kusema sehemu fulani, sasa hivi nasikia kwamba Abdul Latif, nasikia kwamba sasa hivi kuna mashine za kutengeneza watu. Sijui kama mmeisikia.
Mwezi wa 10 milioni 7,500,000
Eh? No.
anampata mwanamke Mwanamke anaitwa
Mimi nakupa hii ni nafasi yangu, pengine kwako ipo, lakini tuone ndani ya nafasi yangu. Tena.
nasema hivi, Marekani kuna vitoto vinatengenezwa vya kike, acha vya kike, lakini vinatoka kwenye mbegu za wanadamu, vinatengenezwa na mashine. Lakini hiyo au binadamu naongelea ni wanawake. Kwa mwezi mmoja wanachajishwa siku 3. Sawa? Umeme unachajishwa siku 3. Alafu siku 27 zote unamtumia kama mkeo na mfanya kazi wako ndani. Huyo bwana anaitwa Elon Musk. Elon Musk. Na tayari kuanzia mwezi wa 10 watu wanaanza kupokea delivery kutoka huko.
Naam. Naam. Tumesikia eh? Tumesikia eh? Sasa hivi wanaozaa waangalie wanazaa kuleta watoto, wanaleta kwenye jamii gani? Tunawaleta watoto ili iweje? Unazaa kwa ajili, unamuoneaje huruma mtoto wako unamzaa sasa hivi? Kama unazaa pasina kumfunza mtoto Uislamu na kumjua watu waujue Uislamu na wamjue Mtume, wataalamu wanatuambia sawa ni antarmi alwalad au antarmi insan fil yami maktufa alyad au fi maana, yani kama unamtupa mtoto au binadamu unamtupa kwenye bahari halafu hana nini? Hana mikono. Unamtupia mtu baharini halafu hana nini? Hana mikono. Haya, labda unamwambia ogelea bwana, ogelea utakufa. Utakufa wewe, ogelea. Haya, mikono alijikini vinje. Hana mikono, atapigaje na nini? Tunawafunzeje watoto wetu sasa hivi kumjua watu wamjua, yaani kumjua Mtume Muhammad, kujua Uislamu, kumjua Mwenyezi Mungu? Kinachokuja ni kitu kigumu sana ndugu zangu. Yaani kusema kweli mimi naona kama hata niishie kusema tu hapa hapa. Kwa sababu nikija nikijifungua hapa, sio kujifungua vile unavyofahamu imelege imelege. Nikijifungua vifungo vyangu hapa, bwana, nikianza kuongea hasa kutokana na ulimwengu ulioko sasa hivi na madhaifu tulionayo, ni mambo magumu sana. Tunahitaji watu wamjue sana Mtume Muhammad. Tunahitaji watu wamjue sana Mwenyezi Mungu au ujue sana Uislamu. La ilaha illallah Muhammadu. Huu ni wakati ambao kwamba mtu kufaulu ni bahati mbaya, kufeli ndio hasara rasmi. Yaani mtu akifaulu umshangae amefaulu namna gani? Huyu amefanyaje akafaulu? Lakini aliyofeli usishangae. Lakini kwa ujumla niseme tu maneno aliongea Sheikh Abdul Latif, maneno ya muamala ni muhimu sana, hasa sisi watu wa Maulidi tujitahidi sana kumtangaza Mtume kutokana na akhlaki zetu. Yaani tuwe na akhlaki za kutosha, tumwenzi Mtume na tumsifu sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumsifu Mtume kidogo, kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumswalia Mtume ni vitu vinaleta nuru ndani ya moyo. Walladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ila an-nur. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba anawatakieni rehema. Yusalli alaykum wa malaikatuhu, na nani? Na malaika zake. Liyukhrijakum minadh-dhulumati ila an-nur, ili awatoeni kutoka kwenye giza kuwapeleka kwenye nini? Mwenyezi Mungu anawaswalini au anawatakieni rehema. Lini Mwenyezi Mungu atatutakia rehema sisi? Au lini? Ni pale tunapomswalia Mtume. Mwenyezi Mungu anatuswalia mara ngapi? Mara 10. Tukimswalia Mtume mara moja, tunamswalia Mtume, Mwenyezi Mungu anatuswalia mara ngapi?
Mara 10. Na Mwenyezi Mungu tuswalie sisi niliyukhrijakum minadh-dhulumati ila nuri, ili awatoeni kwenye giza kuwapeleka kwenye nini? Kwenye nuru. Tukiwa na nuru tutaona mabaya. Tukiwa na nuru tutaona haya ni mashimo, tutaona huu ni upumbavu, tutaona hii ndio sawa. Lakini tunapokuwa tu kwenye giza, basi utaangukia kwenye mashimo. Sisi tuna moyo. Binadamu ana nini? Ana moyo. Huu moyo huu una macho kama macho haya tulionayo. Kuna macho haya yanaitwa basar. Macho yaliyo ndani ya moyo yanaitwa nini? Basira. Haya yanaitwa nini? Basar. Macho yaliyo ndani ya moyo yanaitwa nini? Basira. Taib. Macho haya, mfano tuzime sasa hivi hapa haya mataa yote haya, utaweza kuona watu? Utamjua yule fulani? Ni macho ndio yatakuwa imepofuka au ni nuru ndio haipo? Nuru ndio unaweza kukodoa mpaka mwisho, mpaka ukajisaidia na mikono, sio eh? Lakini huwezi kuona kwa sababu nini? Si macho hayapo, nuru ndio haipo. Macho haya yanasaidiwa na nuru ndio uone. Mioyo na macho ya moyoni yapo, lakini kunapokuwa hakuna nuru kule ndani ya nyoyo, ndio maana hatumuoni Mwenyezi Mungu, ndio maana hatumuoni Mtume, ndio maana hatuoni Uislamu, ndio maana hatuoni haki, ndio maana hatuoni batili, kwamba hii ni batili. Tulikuwa sasa hivi na Sheikh Abdul Aziz kule ndani katika dua aliyoomba, ni dua maarufu tunayoomba mara kwa mara, Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna tibaa wa arina al-batila batila warzuqna tinaba. Allahumma arina al-haqqa haqqa, Mwenyezi Mungu tuonesha haki, lakini tuione ni nini? Hawa watu wa fununi hawa wanajua zile raa. Kuna raa albasaria na kuna raa ilmia. Yani kuna kwenye Kiarabu, si wasema oh, bana ustadh tena anazama kwenye nahau, la imeleka eh? Kuna hizi raa kwenye Kiarabu huwa ziko aina mbili. Kuna raa ya basaria, kuona. Raaitu shajara, nimeona nini? Inahitaji mafuli moja tu, nimeona mti. Lakini raa kwenye Kiarabu, ile raa ilmia ambayo kwamba pengine hata mwenye macho asione, yule ambaye kwamba hana macho akaona kwa raa hiyo. Mfano kina Abdullah bin Umm Maktum. Na Abdullah bin Umm Maktum ni sahaba, alikuwa hana macho haya, lakini alikuwa anaona mbali sana. Imam Hadadi, kwa sisi watu tasawuf tunamjua Imam Hadadi. Imam Hadadi alikuwa hana macho haya ya kawaida, lakini ametunga vitabu. Vile vitabu kitu nani inaweza vikafika huko. Imam Hadadi vitabu alivyovitunga, mavolumu aliyotunga ni vitabu ukiyakusanya, mimi hapa hata risala siwezi kuitunga. Sasa hivi sijui kama kuna wanachuoni wa kuweza kutunga vitabu, ni wachache mno kama wapo, na wapo lakini wachache wana ze vitabu ni watu wanafanya jambo kukusanya. Tunaendelea sio, lakini nashukuru alhamdulillah, na kasauti kidogo kanafika mbali. Imam Hadadi alikuwa hana macho haya, lakini ametunga mavitabu. Sisi tunahesabiwa sasa kama wanachuoni au walimu mashehe, hata risala au karatasi mbili tatu kuzitunga ndio ni shida. Sasa hivi tunakusanya tu, tunaangalia pale kwenye kitabu kile, tunakusanya faida hiyo weka hapa, faida ile kutoka kitabu ile weka hapa, toka basi unakatia kidogo kile kitabu chako nini kajina Sheikh Abdul Latif, ni sawa sawa. Lakini Imam Hadadi ametunga mavitabu, sio kukusanya, kutunga maulum, na hana macho haya kawaida.
Ni kuonesha kwamba unaweza ukawa na macho haya lakini ukawa huoni. Kuna basari na kuna basira. Sasa dua maarufu sana, Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna, e Mwenyezi Mungu tuonesha haki na kwamba ile haki tuione ni nini, halafu tatu nini, uturuzuku kuifuata. Vitu vingapi hivyo? Kwanza uonesho haki, mbili ile haki uione ni nini, ni haki, kisha tatu uruzukiwe kufanyaje, kuifuata. Na hii ni dua adhimu sana, na Sheikh Abdul Latif ameongea taufiki. Kwanza kuonesha haki. Kuna watu walionesha haki lakini hawakuiona nini. Mfano ala sabil mithali, Mtume Muhammad ni nini? Ni haki. Lakini kuna watu yani walimuona Mtume Muhammad, yule Mtume Muhammad ni haki, lakini hawakuona kwa Mtume Muhammad ni haki. Yani walimuona Mtume Muhammad lakini hawakuona nini? Ni haki. Na kuna watu walimuona Mtume Muhammad ambaye yeye ni nini? Ni haki, na wakajua ni nini? Ni haki, lakini hawakuruzuku kufanyaje? Kumfuata. Kama Abu Jahali. Abu Jahali siku moja kulikuwa na kijumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya ibada za usiku. Nasoma Qur'ani. Qur'ani kwa mwenye kuelewa Kiarabu, Qur'ani kitu cha ajabu sana. Wale Waarabu walipokuwa wanasikiliza Qur'ani ya Mtume Muhammad anasoma pale usiku kwenye swala zake, kuna giza, kuna wengine amekaa kwa upande huo, mwingine kule, mwingine kule, wakawa wanasikiliza. Wakajua bwana, hii ni maneno yanavutia bwana, kama haki. Sasa baadaye kuzunguzunguka wakutana, na wewe uko hapa, na wewe uko hapa, Abu Jahl na baadhi ya jamaa. Ambia jamani, tusio tunakuja kusikiliza hii Qur'ani. Tukisikiliza hii tutaenda na maji, tutamwamini huyu jamaa. Tutamwamini bwana, tusio watu wasio kuja kusikiliza Qur'ani. Wakapatana vile. Usiku unaofuata kila mmoja alitegemea mwenzake hatokuja, kwa sababu waliahidiana kwamba wasije. Lakini kila mtu tayari ile Qur'ani ilishaanza kuathiri kwenye nini? Anasema wenzangu hatakuja hivi, kwa nikasikilize. Kuja kila mmoja kumbe tayari na yeye pia ametegemea mwenzake hatafanyaje? Watu wote wakakutana pale. Vipi jamani, tuliahidiana jamani tusije kusikiliza. Basi wakasema jamani, leo iwe mwisho. Basi kesho tena kila mmoja alijua kwa vile tulisema leo iwe mwisho, basi tena kila mmoja alirudi tena, wakakutana pale. Jamaa mmoja akambana Abu Jahali, hebu sema ukweli Abu Jahali, sema ukweli. Huyu si mtume kweli wa Mwenyezi Mungu huyu? Anasema Abu Jahali anasema ni kweli, huyu ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, na yuko kwenye ukweli na kwenye usawa kabisa. Lakini kwa nini utume huu upitie kwa mtu dhalili kama huyu? Kwa nini utume uje kupitia kwenye ukoo huu? Bifu ya nini? Bifu ya kiukoo. Kwa nini huyu jana alikuwa anachunga mbuzi? Kwa sababu ma min nabiin illa waqad raa alghanam, hakuna nabii siku alichunga nini bwana? Mbuzi. Kwa nini utume upitie kwa huyu ambao jana tulikuwa tunamwajiri, tunampa pesa apate kwenda kuchunga mbuzi zetu ili apate kula? Sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtoto yatima. Pesa alizokuwa nazo anapewa saa zinginezo pale kabla hajatumilizwa, alikuwa anapewa na hawa Makureishi kina Abu Jahali. Akachunga mbuzi apate pesa ujira, apate kufanyaje? Kutumia. Leo tena ndio amegeuka kuwa nini? Mtume. Kwa nini iwe hivyo? Kwa Abu Jahali alimuona mtume, ambao mtume ni nini kwanza? Ni haki. Na alijua ni nini? Ni haki, lakini hakuruhusiwa kufanyaje? Kufuata haki.
Kwa hiyo alimuona Mtume Muhammad ambaye ni haki, na alijua Mtume Muhammad ni nini? Ni haki, lakini hakuruzukiwa nini? Kufuata. Na ndio kama Uislamu tulio wengi. Mawaidha tukitoa mawaidha hapa nani anayepinga swala hapa? Kwamba swala si wajibu. Nani anayepinga hapa? Lakini tunaswali sote, tunaswali hapa. Tunajua swala ni haki, lakini hatujaruhusiwa kufanyeje? Lakini kuanzia leo tutaswali, eh? Tuseme inshallah. Tutaswali kuanzia leo, eh? Tunajua swala ni haki, lakini si sote ambao tulioko hapa tunaafikiwa kufanyaje? Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Maulidi aturuzuku inshallah tawfiki yake. Laula tawfiqullah ma sara muti'u muti'a. Laiti si tawfiki ya Mwenyezi Mungu, yule unayemwona anatii asingeweza kutini isipokuwa kwa tawfiki ya nani? Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Maulidi, kwa baraka ya rehema hii, Mwenyezi Mungu, maadamu tunajua kuswali ni haki, basi atuafikie tuswali inshallah sote. Wa arna albatila batila warzuqna ijtinaba. E Mwenyezi Mungu, tuonesha batili na tuijue kwamba ni nini? Ni batili, na uturuzuku fanyeje? Sote hapo tunajua kuzini ni haramu, hatujui ni nini haramu? Tunajua, eh? Tunajua ni batili, eh? Lakini sote tunaacha zina inshallah, sote tunaacha zina inshallah. Hapa hakuna mzinifu inshallah. Tuseme inshallah, eh? Hapa hakuna mzinifu inshallah. Ndio maana mkuja maulidini. Bwana. Mkimoja vera. Bali sana ala nafsi. Tunajua ni batil, ila kuruzukia kuiacha batili ndio shida. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu. Nasema kwamba mashehe, Sheikh Abdul Latif ameanza na mukadima mzuri sana. Ili aya alizoanza nazo, tukitaka kila mmoja achangie kuzipanua zile aya. Angalia nabii wa Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahim, na si yeye peke yake. Walhiqni bisalihin, walhiqni bisalihin. Sio yeye peke yake Nabii Ibrahim, kina Nabii Yusuf, Rabbi ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wil ahadithi fatiri samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya tawaffani musliman wa alhiqni. Si nabii moja tu, kila nabii alimwomba Mwenyezi Mungu alhiqni. Kuna mafunzo mengi sana. Bwana wewe. Nani anajua kuroga? Niroge nikae. Eh? Je roge je. Allahumma salli wa sallam. Dari. Bwana. Mwenyezi Mungu ajalie kila khair. Kwa nini nabii wa Mwenyezi Mungu anaomba dua hali ya kuwa yeye ni daraja la unabii liko kubwa sana, liko juu zaidi? Minan nabiyina, siddiqina, shuhada, salihin. Yuko juu kule, halafu tena bado anaomba alhiqni bisalihin, na alikuwa daraja lake liko ilhaq, kana kwamba ni kitu chenyewe si katika wao, yani yeye anajihesabu kabisa ni muovu. Jamaa zetu, kuna wanafunzi wako nani hapa, kuna kitu inaitwa muthanna na mulhaq be, na mulhaq muthanna, muthanna pia mulhaq bil muthanna nani muthanna pia. Tumeacha kidogo, eh? Tayib. Kwa nini nabii wa Mwenyezi Mungu aseme alhiqni bi, na hali yake yeye yuko, na hali yake yeye yuko juu ya nini? Salihin. Hapa kwenye hizi aya zilizosomwa hapa kuna mafunzo mengi sana. Kuna mafunzo mengi. Kwanza moja, hata nikiishia na hilo, Ni kwamba tusijione. Usijione kwamba we ni mtu mwema. Kuna watu wengine wanajibashiri pepo kwamba yeye anasubiri kufa tu, yeye ni wa peponi. Mpaka tarusolati bizo mimi naona yeye ni wa peponi tu. Yaani anasubiri nisubiri au ni hivi nikiingia peponi. Na huu ndio ugonjwa ambao kwamba uliotupata sote kuanzia mashehe na kitu gani. Ndio maana hatuna ule mwamko wa kiibada, mwamko wa jitihada, hata kielimu, jitihada za ibada. Yaani wao tu tayari wamejibashiria pepo, nini kina ni kwa hivi niingia peponi. Wewe tangia umebakiaga na kaswala kako, haka swala kako kwako, basi ndo hako hako. Jitihada haizidi, ni swala haka kaswala vi basi. Wengi basi amara chana jitihada uzika vi koniko siko fikri kabuya si mchezo bana. Lakini swala swali anasema inshallah peponi. Mwingine na maulidi tu haya avaa dufu si mchezo, akasema inshallah peponi. Mwenye kanyire vile akasema inshallah kwa kanyire peponi inshallah. So kanyire vile maulidi inshallah peponi. Wengi zikiri vibasa akasema inshallah, haswali huyo lakini anasema dhikri inshallah wala dhikrullahi akbar. Lau na aya anatoa kabisa wala dhikrullahi akbar, dhikri Mwenyezi Mungu akbar. Dhikri gani? Swala kwanza ndio dhikri kubwa, aqimi salata li dhikri, aqimi salata li dhikri. Hakuna mtu atakayefikia utume, atakayefikia makarama mpaka asemehewe kuswali. Shekhe wangu mmoja Al-Habib Al-Jufri alikuwa anasema ukiona kwamba wewe umefikia unajibashiria kwamba wewe eti unadhikiri sana mpaka haina haja swali, basi wewe maana unajibashiria majununi. Maana majununi ndo anasemewa kuswali, sio wali. Hakuna wali wa kusemewa kuswali, hakuna wali wa kusemehewa. Kama kulikuwa na wali wa kusemewa kuswali, Mtume Muhammad ndo akaacha kabisa kuswali da kabla siku ile anatumiliza angaacha kuswali moja moja, kwa sababu hakuna atakayefikia wali wa Mtume Muhammad. Ni kwa nini watu hatuna jitihada? Na tukisoma jitihada za mawali wa Mwenyezi Mungu, kisha kina Sheikh Abdul Qadir Jilani alikuwa anaswali namna gani, alikuwa na adabu namna gani, alikuwa anasoma namna gani, alikuwa anafanya ibada namna gani Sheikh Abdul Qadir Jilani? Swala za sunna alikuwa anaswali ngapi? Kina sisi madrasa zetu za Alawia, kina Al-Faqih Muqaddam, Al-Faqih Muqaddam kila usiku raka 1000 kila usiku, Kila usiku hii za sunna tu, kila usiku enda sio Ramadhani. Sisi Ramadhani ikiingia zile raka 20 tu, utaona siku za kwanza watu mashallah msikiti umejaa, siku ya pili wanaanza kupungua, watatu nne wanapungua moja moja, uje uvure sasa ujiengere makufi. Astaghfirullah rabbil alamin. Ama kufa ndio barongo vyu raka 20 zinatu, yani zinatoa jasho kwenye mwezi mmoja tu. Al-Faqih Muqaddam kila siku ienda kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tunaimba bil Faqih Muqaddam. Unajua mpaka leo unatawasali nayo, unajua alichokifanya? Rakai 1000 kila usiku. La ilaha illa Allah, la ilaha illa, 100,000 kila siku, 100,000. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Laki ngapi? Kila siku. La ilaha. Wewe 1000 hivi samshi itakunje hii? Tuanze hapa. Wazee wapo hapa. Muhalli ulikuwa muhalli sio? Ilikuwa zamani siku 40 ya dua ya marehemu. Usiku kuamkia nini? 40. Usiku ulikuwa na nini muhalli sio? Ilikuwa ngapi? 70,000. Ilikuwa watu wanagawana mahindi hapa zikavalo kwa 1000 zikavalo au nchombe zinahesabiwa zile, si ndivyo? Pale watu 10, ile pale 20, yule ngapi ngapi, tunagawana gawana mpaka tupate 70,000 jumla. Lakini kwa nini zimeachwa?
Zimekuja zikaachwa kwa sababu watu walikuwa wanafanyaje? Kuna kwenye TV kule kuna CD kingia secret zile sio? Watu walikuwa wanafikia la ilaha illa anagana na nini? Na nchoma kanyi hao. Maka hao na nchombeji. Ay la ilaha illa. Sasa ikaenda walimu wetu wakaona matayasara, sasa watu tufanye matayasara sasa. Nifanye hii hata mara 100 100 tu basi. 70,000 tuige verbosi imetushinda 70,000 imetushinda kugawana wote. Lakini vidume hawa kila siku 100,000 yeye peke yake. La ilaha illallah. Raka 1000 za sunna. Ndugu zangu, tuondoke kwenye mazoea kama alivyotuambia Sheikh wilaya kwamba kuna maneno ya mufti, jitambue, badilika, acha mazoea. Hata maulidi zetu tuache mazoea. Kumsifu mtume tunajua tunamsifu mtume kweli, tunajisifu, tunamsifu sana mtume. Tuache mazoea. Waliomsifu mtume kama Imam Buswairi, da'ani wa wasfi ayati lahu dhahrati dhuhura, Au akaja akasema kwa nini? Dhalamtu sunnata man ahya dhalama ila anishtakat qadamau dhurra min warami. Nimeidhulumu nafsi yangu. Maulidi ni sehemu ya muhasaba. Maulidi ni sehemu ya kuja kujipima mapungufu yako na mtume. Mtume alikuwa anafanya ibada, mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Dhalamtu sunnata man ahya dhalama ila anishtakat qadamau dhurra. Nimedhulumu nafsi yangu, nimedhulumu mwenendo sunna ya yule ambao kwamba alikihuisha usiku mpaka miguu inavimba, inapasuka pasuka. Huyu nani anasema hivi? Buswairi kwenye Burda. Sisi tumeshika Burda sasa hivi, yani utawasari visa mbula. Mbula kosa ke na dare tu Burda hende Burda ba Burda, hata kuisema Burda yenyewe tu Burdai. Ni Burdai kweli. Burdani hiyo. Yule wanajihesabu yale maneno tunatawasilia kwa mvua inapiga ni maneno wenzetu walikuwa wanajiangalia wao na mtume. Nimedhulumu mwenendo yule ambao kwamba aliohuisha usiku mpaka miguu ikavimba ikapasuka pasuka. Washadda min saghabin ahshaahu watwa tahta alhijarati kasha mutraf aladam. Jinsi mtume katika kusumbukia dini ya Mwenyezi Mungu, katika kuendesha dini ya Mwenyezi Mungu, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, ilikuwa hata chakula saa zingine hakuna, anafunga jiwe. Anafunga jiwe hapa. Chakula hakuna. Si kana kwamba mtume alikuwa ni maskini. Umaskini wa mtume ilikuwa ni wa kujichagulia. Anasemaje pale kwenye beti za mbele pale? Wakada zuhudahu warawadatu jibalu shume min dhahabi fa araha ayyama. Kijimlima cha dhahabu kilijipendekeza kwa mtume. Maana Mtume swalla salam alijiliwa na Jibril. Mtume alijiliwa na Jibril. Akaambiwa bana, Jibril akamwambia Mtume Muhammad, nimeambiwa na Mwenyezi Mungu kile kijimlima kile kikubwa kile chote kile ni cha kwako, kiwe dhahabu chote. Kiwe nini? Dhahabu. Au jamaa ndo anakuja kunikaliza nini? Au sije kama kuna kauchawi ndani huku kwa ajili nikae. Asante bwana, jazakallah khair. Asante, Mungu awabariki sana. Mtume sasa anaambiwa na Jibril. Anaambiwa na Jibril ya kwamba hiki jimlima nimepewa, nimeambiwa na Mwenyezi Mungu chote kiwe ni dhahabu ya kwako. Alafu kitakuwa kinakufuata pale popote unapofanya, unapoenda. Wewe ukiona shida tu ni kunyofa kadhabu vyara. Unaonaje kadhabu kama kidole tu ukapata, unaonaje wewe? Si unaweza ukawa na kojolea vitu vyote hapo nani uzima. Watu wanapataka pesa jambalasi hivi. Jambazi tu anasema anamwaga chai kule hotelini ule anasema chafua meza. Sasa milioni 2 viae. Kuna jamaa walivuna ufuta ule simsimu.
Sehemu fulani hapo alivuna usiku. Sasa wanapakia wanapeleka Dodoma, na apige hesabu hapo hapa mpaka kurudi hapa milioni 10 milioni ngapi nazo hapa. Gari imejaza. Alipokuwa amekaa kule juu ya gari ile imekaliwa nani, anapita vijiji wanalima alizia, anasema ni vanye rima pesa ni rima madufu. Ni vanye rima nini pesa ni rima madufu hata madufu. Mtoto analea na milioni 2 tu she. Milioni 2 milioni 10 analewa tayari خلاص. Anaanza kuropoka. Kuna watu walilisha ng'ombe bana. Walilisha ng'ombe akafikira 10,000 berinji, sasa ng'ombe na iria na warema. Mbavu tu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kijimlima chote ni dhahabu. Mtume alinamisha kichwa chini. Anafikiria Jibril anasubiri jibu. Ametumwa na Mwenyezi Mungu. Aliponyanyua kichwa hivi akamwambia sitaki. Mtume anamwambia sitaki. Nini? Sitaki. Ajuu yawman wa ashba'u yawman. Siku moja nishibe, siku nyingine nishinde na njaa. Ndio mtume alivyotaka. Sio umaskini wa kufanyaje? Wa kujitakia. Ngoja mimi nishia baba. Yaani naona kama sasa kunafunguka. Lakini ndugu zangu, kuna haja sisi watu wa Maulidi turudishe sira ya mtume, mitazamo ya mtume, hata kwenye kumiliki. Angalia mtume amekataa mali. Kwa nini amekataa mali? Leo hizi mali ndio zinatuvuruga. Watu sasa hivi wamevurugwa na mali, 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 mali. Mitazamo ya utafutaji wa mali ndio umevuruga Uislamu na umevuruga mashehe. Mpaka mashehe wamekuwa wote sasa hivi hao ni yaani sio wote wote, maana wote kuna kule kulia na kule kujuzia. Ile kule kulia na kule juzia sio kwenye maulidi tu ya kutetea maulidi, hata kwingineko sio. Asilimia kubwa watu wamekuwa uongo, mashehe wamekuwa uongo kuhusiana na mali. Lakini tukisoma maulidi vizuri tukawa tunaelewa tunayasema kwenye hizi burda tunazosema, tukawa tunaelewa tunachokisema, tukajali ni darasa kama Sheikh wa wilaya alivyotuambia, ni darasa kwamba leo nimekuja kujifunza mtume alikuwa vipi. Mtume alikuwa hili jambo alikuwa anatazamaje? Alikuwa na mtazamo gani kuhusiana na hili jambo? Na mimi nijifunze kwa sababu huyu mtume ni uswa. Laqad kana lakum fi rasulillahi, mtume amekuwa ni kiigizo chema, tumuige mtume, lakini sio kila mtu. Liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Mtume Muhammad ni kiigizo chema, sio kila mtu. Sio kila mtu atathubutu kumfanya mtume awe ni kiigizo. Kwa wanaomtaraji Mwenyezi Mungu au wanaamini nani? Kuna vitu vya kujengana. Kwanza tujengana imani, watu waamini akhera, ili umfanye Mtume Muhammad kwa ni nini? Ni kiigizo. Mwenyezi Mungu ajalie kila kheri. Samahani sana, siona hata nichokiongea. Kapa kapa, yani no kanya kanyaga tu, yani lwatar lwatar, yani jere ngombe na hile wi. Domiro kwa mai kanyo maji mai ka lwata lwata se jijenge. Se jijenge ji. Wala yani mimi siona hata kama nimeongea kitu gani. Hata Swaimu nani yangu naona bora uifute bana, hata ukirusha kwenye YouTube bwana naona kama itachafua chafua tu. Lakini kubwa ndugu zangu, watu wa maulidi tubadilike. Mtume Muhammad ni kiigizo chetu. Sio kiyama ndio peke yake atakayetusaidia. Hatusaidiwa na wazungu, hatusaidiwa na tajiri fulani, hatusaidiwa na rais fulani, hakuna zaidi ya Mtume Muhammad. Huyu ndio peke yake atakayetusaidia kiyama. Na atatusaidia hatuangalie ushemeji wala nani. Atatusaidia kwa kiasi cha wewe ulivyokuwa unamfuata mtume hapa duniani, ulivyokuwa unamthamini mtume hapa duniani. Na bahati mbaya bwana, ukifa tu maswali ya kwanza utaanza kuulizwa, utaulizwa unamjuaje huyu binadamu huyu? Yaani ukifa, kama miongoni mwa maswali ya kwanza utakayoulizwa kaburini, Utaulizwa pia kuhusiana na Mtume Muhammad. Hebu wewe ulikuwa unamjuajuaje Mtume Muhammad kwenye uhai wako bana? Anena mutera vitu vya bikora maulidi nje. Utauli huyu ulikuwa unamjuajuaje? Huyu hapo, alafu unaonyeshwa huyu hapo ulikuwa unamjuajuaje huyu? Unataka umueleze ulimfuata kwa sababu gani? Ulikuwa unamjuajuaje? Ulikuwa unamchukuliaje kwenye maisha yako? Ni maswali utakayoulizwa ya kwanza kwanza kaburini. Kwa hiyo tujitahidi kumjua nani? Mtume, na tumfuate mtume na tushikamana nani? Na mtume. Mwenyezi Mungu atujalie kila kheri. Mwenyezi Mungu atubadilishe hali zetu. Ya muhawwil al-ahwal, hawil ahwalana ila ahsan al-hal. Ya muhawwil al-ahwal, hawil ahwalana ila ahsan al-hal. Allahumma arzuqna mutabati kamal mutabati Rasulullah sallam. Sallallahu ala abdika rasul sayyidina Muhammad warzuqna kamal mutabati lahu dhahiran wa batina fi afu wa afia fi dunya wa fi al-akhirah. Waj'alna min aqrab an-nas ilayhi fi yawm fi dunya wa fi al-akhirah. Waj'alna min aqarri 'ayn nabi sallallahu alayhi wasallam وسر قلبه صلى الله عليه وسلم بما تؤتينا وتفضل علينا وتجود علينا وتجري في قلوبنا وفي قلوب أولادنا وفي قلوب أهالينا ووالينا وإخواننا وطلابنا وأصحابنا رب العالمين والمسلمين جميعا. اللهم يا رب العالمين أقر عينه يا رب العالمين بما تؤتينا وتفضل علينا وما تجريه في قلوب أولادنا وفي قلوب أهالينا ووالينا وإخواننا وطلابنا، وثبتنا على الحق والهدى واقبضنا على خير ملتي واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والعفو منكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Jazakallahu khairan. Tumwambie jazakallahu khairan. Naam. Tumwambie tena jazakallahu khairan. Kama nilivyosema mwanzo, maulidi ni darasa. Sasa leo Sheikh Mohamed tumebadilika, na nimeona nianze kubadilisha mimi hapa Igunga. Tumezoea tusikilize kasida, tusikilize Qur'ani, tuwatunze wasomaji wa Qur'ani. Lakini hili sitalisema sasa hivi, nitalisema mwisho baada ya Alhabibi Abdul Aziz kutoa mada.